Mimi ni Profesa Elifas Tozo Bisanda, makamu mkuu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Leo tuko hapa Iringa kwenye kituo chetu cha Iringa, tukijumuisha pamoja wafanyakazi wa Chuo Kikuu Huria ambao wako katika idara ya masoko na mawasiliano kwa ajili ya kutengeneza mpango mkakati wa kurugenzi hiyo. Chuo Kikuu Huria cha Tanzania ni chuo ambacho ni cha umma na kina matawi katika mikoa yote 30 ya Tanzania na hata kina operation zingine nje ya nchi. Lakini tunaona kabisa kwamba kuna changamoto kubwa kwamba chuo hakijafahamika sana, watu wengi bado hawajakifahamu, na tunakutana ili kujenga mkakati ambao utasaidia kupanua uelewa wa chuo hiki kwa raia wa Tanzania na nchi jirani, pengine hata na dunia nzima.
Tunafahamu tunazo fursa nyingi ambazo watu wengi hawazifahamu na tunatamani wafahamu ili waweze kuitumia ile fursa ya kuwepo kwa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania ambacho elimu inatolewa kwa njia ya masafa. Kwa hiyo mtu anasoma popote pale alipo katika nchi yetu ya Tanzania na hata nje ya nchi. Na tunavyo pia vituo vya mitihani katika vituo vya mikoa, lakini pia tunavyo vituo vingine vya wilaya. Kwa mfano hapa Iringa tunacho kituo cha mitihani cha Mafinga ambacho kinajumuisha wanafunzi wote ambao wanasoma Chuo Kikuu Huria wanaotoka katika wilaya ya Mufindi. Kwa hivyo tunatamani kuona hii fursa inatumiwa na Watanzania wengi, tuweze kuwa na vituo vingi vya mitihani kwa sababu tuna uwezo wa kuwafikia popote pale walipo, na hilo ndio lengo kuu tunalolifanya hapa pamoja na hawa wageni tuliowapokea katika kituo chetu cha Iringa cha Chuo Kikuu Huria cha Tanzania.
Ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Hii ni kitu muhimu sana kwa sababu tukimaliza kutengeneza mpango mkakati huu, basi kila mtu atakuwa na ufahamu na hivyo utekelezaji wake utakuwa ni rahisi zaidi. Sambamba na hiyo, vile vile baada ya kukamilisha mpango mkakati huu hapa kwa maafisa mawasiliano hawa na masoko, tutaupeleka tena kwa wadau wengine wa chuo, vitivo, idara, taasisi, kurugenzi zote na vitengo vingine vyote vya chuo. Tutawapelekea mpango huu waweze kuuona, waweze kutoa maoni yao, na baadaye sasa mpango huo utakwenda kupitishwa na vyombo husika vya chuo. Kwa hiyo ni mpango shirikishi ambapo ukikamilika, tuna matumaini makubwa ile azma ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kuwafikia wananchi wote popote pale walipo, mijini, vijijini, basi azma hiyo inaweza ikafikiwa.